Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika somo jingine ambalo tutaenda kujifunza jambo jingine tena kuhusu huyu Mungu wetu. Mungu anatamani tuweze kujifunza mambo mengi sana, na ni tumaini la Mungu ya kwamba tuweze kumfahamu. Hilo ndio tamanio lake, na ndio maana anatupatia afya na uzima na nyakati kama hizi. Nipende kukusalimu sana mahali popote ulipo, na mimi ninaitwa Justin Mponzi. Ninakuletea somo jingine ambalo linaenda kutusogeza zaidi miguuni pa Mungu. Lengo ni kumfahamu Mungu. Upo wimbo ambao watumishi wa Mungu huwa wanaimba ya kwamba zaidi sana nimfahamu Mungu na niweze kufahamu mapenzi yake kamili. Kipi kinatupatia ujasiri wa kusogea miguuni pa Mungu? Ni kwa sababu ya ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo 18:20 ya kuwa kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Tualike uwepo wa Mungu ndipo tuweze kuendelea. Karibu tuombe. Baba na Mungu wetu, Baba wa milele, tunakuja tena mbele zako katika wakati huu tukihitaji neema yako itusimamie na utuongoze pale ambapo tunataka kuyafahamu maandiko yako matakatifu. Ndivyo tunavyoomba tukijikabidhi mikononi mwako katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Karibu katika ibada. Somo linasema muhuri wa Mungu. Karibu tujifunze habari za muhuri wa Mungu. Sio jambo geni kufahamu habari za muhuri kwa sababu huwa unatumika kukifanya kitu kionekane ni kitu ambacho ni official, kitu ambacho kwa lugha nyingine tunasema ni kitu rasmi. Inashangaza na kufurahisha kujua kwamba hata huyu baba yetu wa mbinguni tunayemwita Mungu wa milele, tunayempenda, naye ana muhuri. Na tutaenda kuona baadhi ya sehemu ambazo zinatuonyesha wazi ya kwamba huyu Mungu wetu naye ana kitu kama hiki. Somo ni la muhimu sana, lazima tujifunze, kwa sababu mwisho wa siku wale ambao wataokolewa ni wale ambao watakuwa na huu muhuri, ni wale ambao watakuwa na huu muhuri wa Mungu. Na watakuwepo pia wale ambao watasema tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako, na watasema siwajui. Kwa nini? Kwa sababu hawana huu utambulisho muhimu. Kwa hiyo ni vyema dumu kusikiliza, tuweze kujifunza, tuweze kuona muhuri wa Mungu ni nini, na tutaenda kuangalia kwa sehemu, ndipo uweze kujua kwamba una muhuri au la. Na pia mwisho tutamalizia kwa kujua kwamba nini tunaweza kukifanya ili kupokea neema ya Mungu tuweze kupewa huu muhuri. Karibu nikutambulishe kitabu cha Ezekieli katika maandiko matakatifu. Tunatumia Biblia katika sura ya 9. Hapa kuna tukio linaonekana. Anasema kisha 9:1. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Wale wanaokaribia wanaoangalia mji wasogee, kila mmoja akiwa na kitu cha kuangamiza mikononi mwake. Sura ya pili inatuambia kwamba watu sita wakatoka wakasogea mbele za Mungu, wakaingia wakasimama karibu na ile madhabahu ya shaba. Aya ya 3 inatuambia kwamba na ule utukufu wa Mungu ukashuka kuonyesha ishara ya uwepo wake. Lakini kuna mtu hapa anaonekana miongoni mwa wale waliosogea pale, alikuwa amevaa bafta mwenye kidau cha mwandishi kiunoni. Kidau kilikuwa kinatumika kuhifadhia wino. Tumwangalie huyu mtu, yeye hana kitu cha kuangamiza mkononi mwake, ila naye amesogea mbele za Mungu. Kitu gani anacho mkononi? Tunaambia ni kidau cha wino. Misheni yake ni ipi? Kazi yake ni ipi? Aya ya 4. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika ndani yake. Kumbe huyu kazi yake anaambiwa apite katika Yerusalemu, ni agizo la Mungu anapewa, angalie watu wanaolia na kusikitika kwa ajili ya uovu unaofanyika katika mji wa Bwana uliochaguliwa. Na huyu anaenda anamaliza kazi yake. Aya ya 5 inatuambia, na wengine aliwaambia, nami nikasikia, piteni kati ya mji nyuma yake yule wa kwanza, mkampige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, muweni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama, tena anzeni katika patakatifu pangu. Unaweza ukaona sasa jinsi gani ni jambo la haraka sana na la muhimu sana kuwa na hii alama ya Mungu ambayo hapa imeitwa muhuri, kwa sababu yule anapopita anapomaliza kutia muhuri, yuko mwingine sasa wanaokuja wakiwa na vifaa vyao vya kuangamiza, na wanaambiwa jicho lao lisione huruma, waangamize kabisa mtu yeyote ambaye anaonekana kukosa ile alama ya Bwana.
Karibu sasa tuanze somo letu rasmi tukaone muhuri ni nini. Katika Ufunuo 14:1 tunaambia kwamba nikaona natazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima wa Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Katika Ezekieli 9 tumeona ya kwamba ile alama ya yule mtu mwenye bafta na kidau cha wino inawekwa katika vipaji vya uso. Na hapa tunamwona mwanakondoo amesimama katika ule mlima pamoja na watu 144,000 wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Karibu tuendelee. Hapa jina linawakilisha kitu gani? Lazima tufahamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 34 aya 30 unaona jinsi ambavyo Yakobo anaambia watoto wake wawili ambao waliangamiza watu wa ule mji, anaambia kwamba mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu wa nchi hii. Baada ya kwenda kuangamiza ule mji aliokuwa anakaa Shekemu, baada ya kumnajisi dada yao Dina. Kwa hiyo hapa jina lilimaanisha sifa au tabia, na ndio maana hata leo mtu anasema umeniharibia jina, akimaanisha kwamba umemharibia sifa yake njema. Umeliwasilisha jina langu vibaya au umeliwakilisha jina langu vibaya mbele ya watu, akimaanisha kwamba umeshindwa kuniwakilisha vizuri mbele ya wale watu. Kwa hiyo hao watu wa Ufunuo 14:1 ni wale ambao wana sifa au tabia ya Mungu ndani yao. Tutaenda kuangalia pia hapo mbele maana ya kipaji cha uso. Kwa nini katika kipaji cha uso? Kwa nini kipaji cha uso? Hivyo watu wa Ufunuo 14:1 ni watu gani? Hawa, mtu wa Mungu, ni watu ambao tabia na sifa ya Mungu iko juu yao. Kwa lugha nyingine tunasema tabia na sifa ya Mungu ni sehemu ya maisha yao. Nieleweke vizuri ninaposema sifa ya Mungu sio nafasi ya Mungu. Ni ule utu, ni ile mtu ambaye mtu wa kimungu anaitii maagizo, rafiki wa Mungu, amefanya kile ambacho Mungu anasema. Niweke vizuri hapo kwa sababu hata ujitahidi kuwa mwaminifu vipi, huwezi kuwa katika ile sifa ya Mungu kwa maana ya cheo. Kwa nini nasema ni watu ambao tabia au sifa ya Mungu iko juu yao? Karibu tuangalie kitabu cha Mtume Petro. Tutasoma Petro wa kwanza aya ya 2, tutasoma aya ya 9 mpaka ya 10. Karibu tuangalie Petro, waraka wa kwanza wa Petro 2:9 na 10. Tunaambiwa kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa, taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Ninyi naambiwa ni taifa la Mungu, uzao mteule, watu wa milki ya Mungu. Lakini hao watu wametoka wapi? Hawa watu wanasema kwanza walikuwa sio taifa, lakini sasa ni taifa. Ni watu ambao hapo kwanza walikuwa hawajapata rehema, ila sasa wamepata rehema. Kwa hiyo ni watu ambao katika stage fulani ya maisha yao walikutana na nguvu ibadilishayo ya neema ya Mungu, wakapata rehema na sasa wamefanyika kuwa wana, kwa maana ya kwamba wana tabia na sifa ya Mungu. Kwa hiyo wanaakisi tabia ya Mungu. Unaweza ukasoma kwenye Mathayo 5:14 na hadi 16 pia unaweza ukapata pia sifa ya hawa watu. Nisome kidogo Mathayo 5:14, aya zingine nitakuwa ninazisema tu alafu utakuwa unaenda kuzipitia wewe mwenyewe. Lakini hii tuisome. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu wa mbinguni. Kumbe nyie ni nuru, na tunajua kwamba Mungu ni nuru. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sifa ya Mungu iko ndani yao. Lakini kitu cha muhimu hapa cha kuangalia ni kwamba kwenye kila kitu ambacho ni original, ambacho kiasilia ni kizuri, siku zote huwa kunakuwa kuna fake. Na ndio maana watu ambao wananunua labda vifaa kama vya kielektroniki kama simu na nini, inaonekana ni nzuri kwa nje, ni bora, lakini kumbe sio bora, ni fake. Kwa hiyo hata katika huu muhuri wa Mungu ambao tutaenda kuona ni kitu gani, ila tumeona watu wenye muhuri wa Mungu wana sifa gani. Kuna muhuri wa Mungu na muhuri wa Ibilisi pia. Kumbuka Mungu na Ibilisi ni nguvu mbili au ni falme mbili zinazokinzana ambazo mimi na wewe tunachagua upande. Sasa Ibilisi naye hakukaa kimya katika hili, naye alileta muhuri wake. Kwa hiyo inahitaji neema sana ya Mungu na hekima ili kuweza kufahamu. Uzuri Mungu hajatuacha gizani na ametupatia nafasi ya kuweza kufahamu nyeupe ipi na nyeusi ni ipi.
Twende katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 aya ya 2 mpaka ya 3. Twende tukaone muhuri wa huyu kiumbe ambaye siku zote amekuwa akitafuta kuabudiwa kama Mungu, na yeye akijiletea waumini wake, watu ambao wanamwabudu. Hapa tunasoma katika Ufunuo wa Yohana 7:23 kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka kutoka mawio ya jua mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Lakini katika Ufunuo 14:9 tunasomaje? Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Kumbuka mpaka sasa hivi kuna maneno matatu ambayo yametumika kwa maneno matatu tofauti, ila anamaanisha kitu kimoja. Tumeona muhuri, lakini pia tumeona alama katika Ezekieli 9, na hapa tumeona chapa, ila sehemu ni ile ile katika kipaji cha uso. Kwa hiyo chapa pia tunaweza tukaita muhuri. Kwa hiyo zingatia kwamba kuna muhuri wa shetani na muhuri pia wa Mungu. Hekima inahitajika katika kuweza kujua hivi, maana vinaonekana kufanana sana. Kwa hiyo zingatia kwamba kipaji cha uso ndipo ambapo muhuri wa Mungu unawekwa, lakini pia kipaji cha uso ndipo ambapo muhuri wa Ibilisi unawekwa. Taratibu tutaenda tu kujifunza tuone vizuri maana ya kipaji cha uso. Na sasa nikukaribishe tuweze kuangalia kipaji cha uso maana yake nini. Tuende kuangalia ubongo na njia za rohoni. Na katika hapa nitaleta kweli fulani za kisayansi ambazo zinaonyesha jinsi gani ubongo wako unaingiliana na hizi njia za rohoni ambazo tumeambiwa katika Mithali kwamba tunapaswa kuzilinda. Kulingana na Ufunuo 1 ambapo tumeona muhuri wa Mungu na Ufunuo 9 chapa ya shetani, pambano kuu hasa lipo katika ubongo wako. Kwa hiyo ubongo wako ambao unaamua wewe ni nani. Hapo ndipo ambapo decision, maamuzi yote yanafanyika. Tunakutambua kwamba ni mwenye hekima au usiye na hekima kuangalia na maamuzi yako. Lakini wanasayansi watakubaliana na mimi kwamba hayo yote yanafanyika katika sehemu fulani fulani katika ubongo wako. Ubongo wako una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inaitwa frontal lobe, sehemu ya mbele inaitwa frontal lobe. Sehemu inayofuata inaitwa parietal lobe, sehemu inayofuata. Baada ya hapo, nyuma ya parietal lobe kuna occipital lobe. Baada ya occipital lobe kuna kitu kinaitwa temporal lobe. Sasa hii frontal lobe ndio sehemu ya mbele ya ubongo kwenye kipaji cha uso, ipo sehemu hapa mbele. Lakini pia vitu tunavyoona, tunavyovisikia au hata tunavyovisoma pia vinaenda kuhifadhiwa kwenye frontal lobe, sehemu inayoitwa prefrontal cortex. Wanasayansi watakubaliana na mimi katika hili, au pia unaweza kaenda mwenyewe kuchunguza kuona zaidi kwamba kitu unachokiona, unachokisikia au unachokisoma, mchakato wote ambao unaingiza kitu katika fahamu zako, basi chenyewe kinaenda kuhifadhiwa kwenye sehemu ya mbele frontal lobe, ambayo specifically inaenda kuhifadhiwa katika hii inayoitwa prefrontal cortex. Hitimisho gani tunaweza tukaliweka hapa? Tunachoweza kuhitimisha hapa ni kwamba Ufunuo 14:1 ambapo tunaona muhuri wa Mungu, tulisoma hapo kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka mwenye muhuri wa Mungu. Ufunuo 14:9 tunaniona kwamba mtu atakayemsujudu yule mnyama au kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake. Sasa hitimisho gani tunalifanya? Sasa tukahitimisha kwamba Ufunuo 14:1 na 9 inaongelea hasa hii sehemu ya prefrontal cortex, ambapo hapa ni sehemu ya frontal lobe kama tulivyoiona, ambapo kitu unachokiona unaona kitu gani, kitu unachokisikia na kitu unachokisoma kinaenda kuhifadhiwa hapo, na tutaona jinsi gani kinaenda kuwa na athari katika tabia yako. Na hapa sasa tunaweza tukasema kwamba kuweka vitu katika ufahamu wako sasa katika hii frontal cortex, frontal lobe, kama utaweka vitu vizuri, maana yake tutategemea kuona mtu mwenye hekima, mtu anayejitawala vizuri. Lakini kinyume chake, kama vitawekwa vitu viovu hapa kupitia unachokiangalia, unachokisikia na unachokisoma, tunaenda kuona mtu mwenye tabia mbovu na ambaye hawezi kujitawala. Kwa hiyo tumesema kwamba ubongo una sehemu kuu nne, lakini hii sehemu ya ubongo inaitwa frontal lobe, naomba kusema tena, ndiyo ambayo inahusiana na ina uwezo wa kutofautisha mawazo yanayokinzana. Hapa ndipo sehemu ambapo tunaona unaweza kutofautisha kizuri ni kipi, kibaya ni kipi katika hii frontal lobe, sehemu ya prefrontal cortex. Lakini kitu ambacho unaweza kutofautisha kitu kati ya kitu kizuri na kitu kizuri zaidi, wanasayansi wanasema better and best. You are going to differentiate, unaweza kutofautisha kupitia sehemu hii.
Lakini hapa ndipo unapoweza kutofautisha vitu vinavyofanana na vinavyotofautiana. Wanasema huyu anafanana na huyu au huyu hafanani na huyu kulingana na taarifa zako au kumbukumbu ambazo tayari zimehifadhiwa katika hii frontal lobe. Pamoja na mambo mengine, hapa ndipo sehemu ambapo vimehifadhiwa matokeo ya mbele, future consequence ya vitu ambavyo unavifanya muda huo. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ni eneo muhimu sana na eneo makini sana. Na ndio maana wakati fulani hapo nyuma nilisema ni njia za rohoni ambazo zinapaswa kulindwa, kwa sababu inaonekana hata matokeo ya mambo mbalimbali ambayo utakutana nayo huko mbele kwa sehemu kubwa yanakuwa yaliwekwa kabla katika hii sehemu ya frontal lobe. Lakini pia na mambo mengine mengi siwezi kuyasema yote. Kuonyesha, kusummarize tu, kuhitimisha notes kidogo kwenye hii prefrontal cortex, ndipo tuende kwenye kuendelea kujifunza maandiko. Tunaambia pia kwenye prefrontal cortex ndipo sehemu ambapo vitu vifuatavyo vinafanyika. Tumeona kwamba ni sehemu ambapo unachokisoma, unachokiona na unachokisikia kinahifadhiwa. Lakini tumeona ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe kutofautisha kizuri na kibaya, kizuri na kizuri zaidi, pamoja na mambo mengine kama hayo. Kwenye prefrontal cortex, mtu wa Mungu, ndio sehemu pekee ambayo vitu vifuatavyo vipo. Kitu cha kwanza, character au tabia. Ni katika prefrontal cortex ndipo ambapo tabia yako imehifadhiwa. Kwa nini? Kwa sababu tabia kwa sehemu kubwa inajumuisha kile ambacho tayari, tabia ni mchakato au ni matokeo ya mchakato wa kile ambacho kimeingizwa katika fahamu zako. Na ndio maana maandiko yako wazi kwamba mlee mtoto wako katika njia impasayo itakayoingiza vitu vizuri katika ufahamu wake, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee atakuwa na tabia iliyo nzuri. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii sehemu ni ya muhimu, kwa sababu tabia yako iko hapo. Lakini kitu kingine ni spirituality, hali yako ya kiroho iko hapo. Kitu kingine ni discernment. Discernment ni utambuzi, uwezo wako wa kutambua vitu kizuri na kibaya, na hata kuweza kujua kwamba hiki kitu kitaniletea madhara mbele, nikiache, hiki kitakuwa ni kizuri nikifanye. Discernment, utambuzi ni uwezo ambao umewekwa hapa kwenye frontal lobe, eneo linaloitwa prefrontal cortex. Unaweza kuona ni jinsi gani ni muhimu sana. Jambo jingine ambalo liko hapa ni matakwa, your will. Kitu gani unataka kufanya? Uwezo wako wa kutambua kwamba nifanye kitu hiki, niache hiki ni kibaya, au nifanye hiki ni kizuri, uko hapo kwenye frontal lobe, prefrontal cortex, ambayo sasa tumeona kwenye Mwanzo Ufunuo 14:1 na 9 ikitambulishwa kama kipaji cha uso. Lakini pia uwezo wako wa kuchagua kizuri na kibaya, ability to choose, uwezo huo uko hapo pia kwenye sehemu ya mbele ya ubongo wako inaitwa frontal lobe, katika sehemu inaitwa prefrontal cortex. Jambo jingine, utii, obey, uwezo wako wa kutii, hali yako ya kutii, kiwango chako cha kutii kinaathiriwa au tunasema kinakuwa defined na vitu ambavyo tayari vimeshawekwa katika hii frontal lobe. Viko vingi, nimalizie na jambo jingine, worship, ibada. Tumeona spirituality, mambo ya kiroho, tumeona obey, maana yake utii, lakini pia hata worship, ibada ni jambo ambalo linaamuriwa na hili jambo ambalo na vitu ambavyo tayari vimehifadhiwa kwenye hii sehemu ya ubongo wako inaitwa prefrontal cortex, ambayo ni sehemu ya frontal lobe. Sasa mpaka hapa inawezekana tayari unajiuliza au mimi nikuulize, ni mambo gani ambayo unaruhusu macho yako yaweze kuona? Ni mambo gani ambayo unaruhusu masikio yako yaweze kusikia? Unasoma kitu gani? Kwa sababu unaingiza vitu ambavyo vikienda kuchakatwa na kuhifadhiwa vitaamua wewe ni nani katika hali zako zote, utambuzi, hali ya kiroho na mambo mengine kama haya. Na hata si ajabu tunaambiwa linda sana moyo wako. Na naposema roho, moyo wako tutaenda kuona anamaanisha nini, lakini kimsingi anamaanisha linda sana hii sehemu, kwa sababu ni sehemu ambayo inaamua wewe ni nani. Lakini unaweza kuona kwamba huu mchakato wa kutiwa muhuri sio jambo la siku moja au jambo la siku mbili. Ni jambo ambalo ni la kudumu. Ni jambo ambalo ni la kudumu. Ni mchakato, ni suala la maisha. Tunaposema ni suala la maisha, tunakiamua sasa hivi kinaathiri leo yako, lakini pia kinaathiri kesho yako. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba Kuingiza mambo mazuri katika hii sehemu ya ufahamu wako itafanya uwe umepokea muhuri wa Mungu. Kwa sababu tukitazama katika frontal lobe tutaona hali nzuri, tutaona afya nzuri katika habari ya mambo yako ya kiroho, katika utambuzi wako na katika mambo mengine. Lakini kama ni sehemu iliyozoelea kuhifadhi mabaya, maanake tukiangalia pale, Mungu akiangalia pale ataona ubaya tu, na huo ubaya utamaanisha muhuri wa shetani, kwa sababu haviwezi kuwa vitu vibaya vipo kwenye ufahamu wako halafu wewe ukawa mtu mwenye tabia nzuri, haiwezekani. Kila mti unatambuliwa kwa matunda yake. Tutaenda kuona vizuri hilo swala. Lakini hebu tunaweza tukahitimisha kwa kusema kwamba chaguzi zetu za kila siku. Ndio maana nilisema mara ya kwanza kwamba unaangalia nini? Unaruhusu masikio yako yasikie nini? Kitu gani unasoma? Chaguzi zetu za kila siku zinafanya tuweke kitu katika fahamu zetu ambacho kitaamua sasa tuwe watu wa kiroho, tuwe na watu wa utambuzi kiasi gani. Hivyo kila kitu kinaathiriwa na hilo jambo. Na ndio maana tulijifunza katika somo fulani lililopita, lilikuwa linasema kwamba hata katika ile Bwana hata nyamaza, tuliona habari ya kujifunza kutoka kwa mambo ambayo yametokea. Karibu tuangalie kitabu cha Danieli ambapo tutaenda kujifunza huyu mtu wa Mungu anaitwa Danieli. Danieli akijua kwamba chaguzi zake za kila siku zinaathiri jinsi ambavyo zinaathiri hali yake ya kiroho na maisha yake kwa ujumla, aliamua kuchagua kitu ambacho ni bora. Tusome Danieli 1:1-5. Tunaelezwa tukio la baadhi ya vijana kutoka taifa la Yuda wakiwa utumwani. Hapa tunamuona mfalme anaagiza kwamba wachaguliwe vijana wazuri wa sura, wenye elimu nzuri, wenye hekima, wafundishwe elimu ya Kibabeli na kulishwa chakula cha Babeli ili hatimaye wasimame mbele ya mfalme na wamsaidie katika utawala wake. Kumbuka utawala wa Babeli ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini huyu ndugu Danieli yeye anaamua anasema yeye anaamua kutojitia unajisi kwa vyakula vile vya mfalme, maana vilikuwa vichafu. Danieli 1:8 tunaambiwa, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa, kwa sababu alitambua matokeo ya kile ambacho anakiamua muda huo, ya kwamba kitaathiri leo yake, lakini pia kitaathiri kesho yake. Alikuwa ni kijana aliyefundishwa vizuri na aliyefundishwa pia habari za kumtumikia Mungu. Nabii Ellen White katika kitabu chake cha Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza ukurasa wa 185, naomba kusoma nukuu. Anasema kwamba njia ziendazo moyoni zinazopaswa kulindwa zinahusisha akili za kuelewa, macho ya kuona na masikio ya kusikia. Kwa nini? Kusudi shetani asije akawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi shetani asiweze kuwashinda. Manake ukijitahidi kuwa mwaminifu kwa neema ya Mungu, kujiongoza vizuri, kujitawala katika kile unachokiona, unachokisikia na unachokisoma, utakuwa umelinda sana moyo wako sawa sawa na agizo la Biblia, na shetani hatapata nafasi. Na maandiko yako wazi kwamba wala msimpe ibilisi nafasi, kwa sababu tuna uwezo wa kumshinda. Anasema kila mtu anatakiwa awe askari mlinzi mwaminifu wa macho yake, masikio yake na akili zake, kama akitaka kuutawala moyo wake na kuzuia mawazo mabaya yasiharibu moyo wake. Mungu atusaidie sana. Kila mtu anapaswa kuwa askari mwaminifu wa macho na masikio na njia zingine ziendazo moyoni, ili mawazo mabaya yasiharibu moyo wake. Tunaishi katika wakati ambapo teknolojia imekuwa sana na vitu vingi watu wanaviona kupitia mitandao ya kijamii. Watu wametopea katika kutazama matangazo. Tunaona huko yamejaa matangazo yanayohamasisha pornografia na machukizo mengine. Watu wanatazama movie za sinema za mauaji ya kutisha, umwagaji damu na mambo mengine kama hayo yanayomchukiza Mungu. Mambo mengi ambayo ukiangalia yanaonekana mazuri kwa nje. Ukimuuliza mtu kwa nini unatazama sinema kama hizo na unafurahi licha ya kwamba zina umwagaji damu wa kiwango cha kutisha, atakwambia ya kwamba anafanya refreshment, anajifurahisha. Kwa hiyo tumefikia wakati ambapo ili mtu aweze kufurahika, ajisikie kuwa vizuri, atazame vitu kama hivyo, lakini sio kwenda maeneo ya wazi, kwenye maziwa, mito, milima, ambako ndiko kuna furaha ya kweli. Unajifunza habari ya uumbaji wa Mungu na unajifunza vizuri tabia ya Mungu. Lakini leo ni kizazi ambacho Kinapata furaha, enjoyment katika kutazama mambo ya hovyo kama hayo. Sasa tutajadili hayo wakati mwingine, ila naomba nikulete katika kitu ambacho kimeushika sana ulimwengu wa sasa hivi na ambacho kinaingia katika mioyo yetu, njia za mioyo yetu kupitia kusikia muziki. Sina haja ya kuelezea muziki ni nini. Naamini kila mtu ana definition ambayo ni nzuri tu kuhusu muziki. Lakini naomba nikupatie nukuu chache za watu, kile ambacho muziki kinaweza kufanya kwenye moyo wako na kwa nini ni muhimu sana kuangalia unasikia nini. Kuna huyu mtu anaitwa Jimi Hendrix. Nitasoma nukuu yake kwa Kiingereza afu nitajaribu kuifafanua. Anasema, you can hypnotize people with music and when you get them at their weakest point you can preach into their subconscious what we want to say. Unaweza ukawapumbaza watu kwa muziki, halafu ukishawafikisha katika hatua yao ya udhaifu, kiwango cha chini kabisa cha udhaifu walichonacho, basi unaweza ukawaambia, you can preach into their subconsciousness, unaweza ukawaambia jambo lolote, chochote ambacho tunataka kukisema. Kwamba kwanza tunakunyong'onyeza kwa muziki, baada ya hapo tunakufanya kwa namna fulani uwe mtumwa wetu. Baada ya hapo tutakwambia chochote na hautakataa. Kwa nini? Wameathiri nini? Wameathiri prefrontal cortex kwenye frontal lobe ambayo inahusika na uwezo wako wa maamuzi, nguvu ya muziki. Huyu mwingine ni mwanafalsafa wa Kikristo anaitwa Anicius Boethius. Yeye ni wa karne ya 6 huko, ameishi zamani. Anasema music can both establish and destroy morality. For no path is more open to the soul for the formation thereof than through the ears. Kwamba muziki unaweza ukaimarisha au ukaharibu maadili. Na anasema kwamba hakuna njia ambayo iko wazi sana kwenye kuifikia moyo au nafsi, soul, kama masikio. Chukua pointi moja hapa kwamba muziki unaweza ukaimarisha au ukaharibu maadili yako. Kwa nini? Kwa sababu muziki utaenda pale kile unachokisikia na itaenda kuathiri habari ya maamuzi yako. Kitu gani unaamua, maadili yako unaonekanaje, discernment, utambuzi unaathiriwa. Na huu muziki unaonekana kuwa na nguvu sana. Anaendelea kwa kusema, therefore when the rhythms and modes have penetrated even to the soul through these organs, akimaanisha masikio, it cannot be doubted that they affect the soul with their own character and conform it to themselves. Anasema kwa hiyo hatuwezi kuwa na mashaka yoyote kwamba pale ambapo huu muziki utaingia katika moyo kupitia haya masikio, utaenda kubadili tabia and conform it to themselves, na kufanya tabia ifanane na kile ambacho kimeingizwa kupitia njia ya muziki. Ni hatari sana. Na ni jambo zuri sana na muhimu sana kulifahamu kwamba kumbe ninavyosikiliza muziki wa aina fulani, muziki umebeba ujumbe. Ule muziki nikiusikiliza utaenda kuingia into my subconsciousness, katika sehemu ya utambuzi wangu, na baada ya muda nitabadilishwa nifanane na kile ambacho kimebebwa katika muziki. Sasa unaweza ukafikiria kuna tafiti za kisayansi ambazo zinathibitisha hili. Unaweza sasa ukafikiria kwamba ni aina gani ya muziki unaosikiliza. Muziki ya jazz, muziki inayosisitiza mapenzi, aina mingine ya muziki ya hovyo ambayo inaondoa kabisa maadili, muziki ambayo inahamasisha vijana kutumia madawa ya kulevya, kuwa na mwenendo mbaya wa kimaisha, kuonekana kwamba kusikiliza, kutumia vileo, kutumia madawa ya kulevya, kufanya zinaa na mambo mengine ndio maisha ya ujanja. Vijana wanawasikiliza na tunaona watu wanajifunza sana hivyo kupitia hip hop, muziki ya kileo, jazz na muziki mingine mingine. Haina kitu ambacho inafundisha zaidi ya hicho. Muziki yote utakaosikiliza ya kidunia utaona kwamba ndicho ambacho inataka wewe ukisikilize. Habari za mapenzi, habari za matumizi ya vileo kama nilivyosema. Kwa sasa nini kitanitokea nikisikiliza? Ufahamu wangu utabadilika na nitafanana na ule ujumbe ambao umebebwa katika muziki, na itafikia wakati nitaona matumizi ya vileo, pombe, matumizi ya madawa ya kulevya, maisha ya zinaa, maisha ya mauaji, maisha ya hovyo ambayo Mungu hayataki, nitaona ndiyo usasa. Kwa nini? Kwa sababu muziki umenibadilisha. Naomba nirudi tena nisome hizi nukuu alafu utanielewa vizuri. Jimi Hendrix Anasema kwamba you can hypnotize people with music, and when you get them at their weakest point, you can preach into their subconscious what we want to say. Na huyu mwanafalsafa wa Kikristo wa karne ya sita, yeye anasema music can both establish and destroy morality. Anamalizia kwa kusema kwamba it cannot be doubted that they affect the soul with their own character and conform it to themselves. Wazazi, ninarudi tena kwa wazazi hata kwa mara hii, kwa sababu mna nafasi kubwa sana ya kutengeneza maisha ya watoto wenu. Unaruhusu mtoto wako aangalie nini? Movie, katuni na mambo mengine kama hayo, ambayo unaruhusu mtoto wako asome nini? Nini kipo kwenye library ya mtoto wako? Ukiangalia hakuna vitu vya maana, ni vitu ambavyo vinasisitiza mauaji, vitu vidogo vidogo vya tabia mbaya ambavyo vinaonekana ni vizuri, lakini kumbe taratibu kadiri mtoto anavyokuwa vinabadilisha ufahamu wake, na tunakuja kupata kizazi kiovu. Tunajiuliza hiki kizazi kimetokea wapi? Kumbe kimetengenezwa. Wazazi, mmepewa hawa watoto na Mungu muwalee, na mmepewa kama dhamana, na Mungu atauliza umemkuzaje mtoto wako. Usimpe kila kitu ambacho mtoto anakitaka, lakini mlee katika maadili mazuri, na kama ambavyo maandiko anasema hata yaacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hicho ndicho muziki ambacho kinaweza kufanya. Mpaka sasa tumeangalia muziki ya kidunia. Hebu naomba sasa tuangalie kitu kinaitwa Contemporary Christian Music. Kwa kifupi unaweza kusema CCM, Contemporary Christian Music. Wengi labda ni neno geni, hamjawahi kulisikia. Lakini huu ni aina ya muziki ambao maneno ya Kikristo yanachukua nafasi ya ujumbe wa kidunia, lakini muziki unabaki ni ule ule. Ni aina ya muziki ambao maneno ya Kikristo yanachukua nafasi ya maneno ya kidunia, lakini muziki unabaki ni ule ule. Sasa hapo unaweza ukawa unachanganyikiwa kwamba muziki ni nini. Kumbuka muziki ukiwekea mistari au lyrics ndio unapata wimbo. Kwa hiyo ninaweza nikachukua midundo au beat, kwa ufafanuzi zaidi, naweza nikachukua midundo au beat la muziki fulani fulani wa kidunia, nikaondoa ile mistari ambayo ya mambo ya kidunia inayosifia mapenzi, inayosifia mambo ya matumizi ya madawa ya kulevya au pombe kama nilivyokwisha kusema, nikaweka mle maneno ya Kikristo. Ila muziki, beats na mambo mengine imebaki ile ile. Hiki ndicho kinaitwa contemporary Christian music. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba muziki jumlisha mistari au lyrics ndipo unapata wimbo. Aina hii ya muziki, watu wa Mungu, ni mtego. Inaonyesha kuwa mashairi ni bora kuliko muziki, kitu ambacho si kweli. Mashairi sio bora kuliko muziki. Na pale ambapo utachukua maneno ya Kikristo na uyaweke kwenye beat, kwenye muziki wa kidunia, utakuwa hujabadili chochote. Wataalamu wa muziki mtakubaliana na mimi katika hili kwamba muziki una kitu kinaitwa melody, harmony pamoja na rhythm pamoja na mambo mengine. Sasa muziki wa kimungu upoje? Muziki wa kimungu melody inaanza, inafuata harmony, halafu rhythm. Ila muziki wa kishetani, muziki wa kidunia pamoja na hii ya muziki ambao inaitwa contemporary Christian music, inauita muziki wa kishetani kwa sababu na wenyewe japo umeweka maneno ya Mungu kwenye muziki wa kidunia, kusudi lake ni lile lile na madhara yake ni yale yale. Huu ni aina ya muziki ambao unaanza na rhythm, kile ambacho kwenye muziki wa Mungu ni cha mwisho. Inakuja harmony na melody ambayo inaanza kwenye muziki wa kidunia inakuwa ni ya mwisho. Tutaenda kuangalia baadhi ya watu ambao wanasupport hiki kitu kinaitwa contemporary Christian music. Yuko huyu anaitwa Sandi Patty. Huyu ni mojawapo ya watu ambao walikuwa na support hii inaitwa contemporary Christian music. Yeye anasema, nitasoma pia kwa Kiingereza. Anasema music is a very powerful force. It has a way of breaking barriers. Na tumekwisha kuona mifano ya watu hapo nyuma wakisema kitu hicho hicho. Anaendelea kusema kwamba but a lot of artists are taking that very powerful tool and putting negative, horrible lyrics to it. And those lyrics are getting into the hearts of the listeners and they are shaping their values. Anarudi kule kule ambako tulisema mara ya kwanza kwamba muziki una nguvu ya kubadilisha. Kwa hiyo hapa Sandi Patty anaonekana kuwahukumu wale wasanii wa kidunia ambao wanachukua muziki huu ambao ni very powerful tool, anasema ni chombo chenye nguvu sana. Anasema wanaweka mistari hasi na mibaya. Anamalizia kwa kusema, why can't we, that is we contemporary Christian musicians, take that same powerful force music and put positive lyrics to it and begin shaping the values that way? Kwamba kwa nini sisi tusichukue muziki ule ule ambao watu wa kidunia wanaweka maneno mabaya, halafu sisi tubadilishe tuweke maneno ya Kikristo, halafu tuanze so that we can start shaping values that way, ili tuwafanye watu sasa wawe na tabia ambazo sasa kwa mujibu wake zinaonekana kwamba zitakuwa ni nzuri. Lakini hebu tutumie tu hekima ya kawaida hapa. Una chombo kinaitwa muziki. Ndani yake kinabeba ujumbe, lyrics, ambacho kinawafikia watu kama wimbo sasa. Halafu tutoe yale maneno, tuweke maneno mazuri, lakini chombo ni kile kile. Yaani tuchukue chupa iliyobeba sumu, tutoe sumu, tuweke dawa, tumpelekee mtu. Madhara yatakuwa ni yale yale. Na hata ile dawa itabadilika kuwa sumu kwa sababu bado kuna sumu kwenye ule muziki. Kwa hiki ndicho Sandi Pat anachotuambia. Kinaonekana ni kizuri, lakini ukitazama kwa hekima ya kimbingu ni kitu kibaya na madhara yake ni yale yale. Huyu mwingine anaitwa David Meece. Huyu naye ni mmoja wapo na huyu ambaye nimetoka kumsema anaitwa Sandi Pat. Yeye anasema kwamba basically you have to focus on the lyrics and what the song is saying. Kwamba zingatia tu mistari na kile ambacho wimbo unasema. That is my criteria to decide whether the song is right or wrong. Na anasema hiko ndicho kigezo changu cha kuweza kusema muziki ni mzuri au ni mbaya. Huyu anaungana na Sandi Pat kutudanganya kwamba wewe zingatia tu mistari, lakini mabiti usizingatie. Lakini tunaweza tukaona asili ya muziki wa mbinguni ni muziki ambao vilikuwa vinazingatiwa sana hivi ambavyo yeye anasema usivizingatie. Muziki ulikuwa unazingatiwa sana. Wakati fulani tutaona taratibu za muziki zilivyokuwa katika hekalo la mbinguni. Ulikuwa huwezi kuona baadhi ya vifaa mule ambavyo leo vinatumika sana. Ngoma pamoja na vifaa vingine vilikuwa vitumiki kama sehemu ya ibada. Ila leo tuna midundo na nini nini, na tunakubaliana na hawa watu kwamba usijali kuhusu muziki, angalia tu kile ambacho kipo ndani. Usijali kuhusu chupa, angalia tu kipo ndani. Lakini kama ambavyo unaweza kuweka dawa kwenye chupa yenye sumu, basi kwa neema ya Mungu tuweze kukutana katika somo jingine. Tufumbe macho tuweze kumuomba Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, asante tena kwa ajili ya somo. Umetujulisha kinachoendelea katika mabaraza ya mbinguni na kinachoendelea hapa chini duniani. Ninakusihi Mungu kwa neema yako utupatie hekima ya kuweza kuchagua upande ambao upo sahihi. Wapo ndugu watoto wako ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliwafia, ambao wamejikuta wakiingia katika utumwa wa kusikiliza mambo yasiyofaa, muziki ya kidunia. Wengine wamejikita katika kusoma vitabu vya hadithi za kutunga mbaya, hadithi za mapenzi, hadithi za mauaji pamoja na hadithi zingine. Lakini Mungu tunakushukuru kwa ajili ya damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo inatosha kutubadilisha. Ninamwombea mahali popote ambapo anasikiliza somo hili ya kwamba akaweze kupata badiliko halisi katika maisha yake. Tangu sasa na kuendelea, Mungu kwa neema yako ukaweze kufunga vifungo vya uovu ambavyo vimeshikilia watu wako, ili kwamba wakaweze kufurahia maisha mapya pamoja na ushirika nawe. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na asante kwa kuwa umetusikia. Ndivyo tunavyojikabidhi mikononi mwako, nikimkabidhi msikilizaji, nikijikabidhi na mimi pia mikononi mwako. Endelea kutujalia afya na Mungu nakusihi katika nyakati za mwisho tukaweze kutumia kila dakika, kila sekunde ambayo unatupatia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ndivyo ambavyo tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine.